إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من عذاب النار. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. الله زاد محمدا تعظيما وحباه فضلا من لدنه عميما. نادى العباد نداء صدق: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم، النعمة المهداة، الرحمة المسداة، بشير نذير محسن متواضع، صلى الله وسلم وبارك عليه. أيها المسلمون عباد الله، إن لله تبارك وتعالى أصناف من العباد، وفضل الله تبارك وتعالى هذه العباد، فمنهم الملائكة ومنهم الجن ومنهم الإنس وباقي الخلائق. وإن من أفضل الخلائق عند الله تبارك وتعالى من لا يعصون أوامره، وهم الملائكة. فالله تبارك وتعالى قيض لعباده جلساء من الملائكة، فجلساء الملائكة على نوعين: مجالسة الملائكة لبني آدم على نوعين. نوع الأول مجالسة أمر من الله تبارك وتعالى، وهم الحفاظ الذين يحفظون أعمال العباد. يقول الله تبارك وتعالى: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. فهؤلاء الحفاظ هم ملائكة الرحمن، لكن يجالسون العباد لأجل المحافظة والمراقبة في أعمالهم. والصنف الثاني من الملائكة الذين يجالسون العباد لأسباب، ونحن سنذكر هذه الأسباب في هذه الخطبة بإذن الله تبارك وتعالى. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala na waja wake tofauti tofauti. Miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ni malaika, jin, ins na viumbe wengine. Allah subhanahu wa ta'ala amewafanya viumbe malaika kuwa ni viumbe wake wa karibu, sababu la yu'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah zile amri ambazo kwamba wanazitoa, wayaf'aluna ma yu'marun, wanafanya yote ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha. Lidhalika hawa waja malaika, kuna watu katika binadamu wanakaa na wao, kuna watu wanakaa na malaika. Na ukaaji wa binadamu na malaika uko aina mbili. Aina ya kwanza ni mujalasatul muraqaba, ukaaji kwa lengo la muraqaba. Malaika wanawapatiliza wanadamu mambo ambayo kwamba wanayafanya, wanawahifadhia mambo ambayo kwamba wanayafanya. Ma yalfidhu min qawl illa ladayhi raqibun atid. Binadamu hazungumzi neno lolote ila pembeni yake kuko na raqibu na atid, wanaandika yale matendo.
In kullu nafsin lamma alaiha hafidh, kila nafsi iko na hafidh ambao kwamba anaandaa, anamuhafidhi yale matendo yake. Hawa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanakaa na binadamu, lakini ukaaji huu ni ukaaji wa muraqaba. Ukaaji huu ni salihun wa talih. Watu sawa, akawa mtu ni mwema ama akawa ni muovu, atakaa na malaika kwa staili kama vile hii, sababu malaika hawa wanaandika matendo yake. Lakini ukaaji wa aina ya pili ni ukaaji ambao kwamba la yujalisuna almalaika illa alibada almuttaqun, illa wale waja wacha Mungu, ibada ambao kwamba malaika wanakaa nao kwa wema, wanakaa nao mujalasata khairin wa barakatin wa rahma, mujalasa wa khairi na baraka na amani, mujalasa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameubainisha ndani ya Qur'an na Mtume alayhi salatu wassalam akaubainisha ndani ya hadithi zake, aina za watu ambao kwamba wanakaa na malaika. Aina ya kwanza ni nyinyi ambao kwamba mmekuja kuhudhuria katika khutba kama vile hii ya Jumaa. Watu ambao kwamba wanakaa ni malaika, watu ambao kwamba wanakaa na malaika ni wale ambao kwamba yahdhuruna fil masajid liistima'i alkhutba, wanaohudhuria misikitini kwa ajili ya kusikiliza khutba. Hii ni daa adhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya kuwa ni nidaa adhima. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, pale mtapoitwa yaum al-jum'ah kwa ajili ya khutba, kwa ajili ya sala ya Jum'ah, fas'au ila dhikrillah, fanyeni upesi kwenda kumtaja Allah tabaraka wa taala. Wadharu al-bay', wateni biashara yenu ukeni kando. Saa hii nendeni katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya Jum'a. Sasa hawa waja ambao huhudhuria salatul Jum'a wanakaa na malaika. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, man ightasala ghusla janabatin wa raha fakaannama qarraba badanatan wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya fakaannama qarraba baqaratan wa man raha fi as-sa'ati ath-thalitha fakaannama qarraba kabshan aqrana wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'a fakaannama qarraba dajajatan ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. فإذا خرج الإمام جلست الملائكة يستمعون الذكر. Yoyote ambaye kwamba atakoga siku ya Ijumaa akajisafisha kisha akaenda msikitini akiwahi saa ya kwanza, ni kana kwamba ametoa sadaka ya ngamia kwa kule kuwahi kwake msikitini. Na yule ambaye kwamba atakwenda taa ya pili ni kana kwamba mfanya kujikurubisha kwa Allah kwa kutoa ng'ombe sadaka liajli Allah. Na yule ambaye kwamba atakwenda saa ya tatu ni kana kwamba ametoa kondoo mwenye mapembe kabshan. Na yule ambaye kwamba atakwenda saa ya nne ni kana kwamba ametoa kuku zawadi na hadia na sadaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye kwamba atakwenda saa ya tano ni kana kwamba ametoa yai. Fa idha kharaja al-imam, imamu akiingia msikitini kwa lengo la khutba, malaika huketi chini wakisikiliza khutba. Falidhalik, hapa saa hii kuna malaika wanketi na sisi wasikiliza khutba kama vile hii. Kwa hani maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Lidhalik, kama wataka kuwa ni jalisul malaika, mtu ambaye kwamba wakana malaika, badir badir, fanya haraka alhudhuru fi musalla aljum'a, kuhudhuria katika visala vya aljum'a, na kisha ukuwe wa kwanza, sababu kuna fadhila. Wale malaika usimama mlangoni wakiandika kila ambaye kwamba anaingia. Akiingia imam, Akiingia khatib hufunika suhufa zao, kisha wakaketi chini kusikiliza khutba. Falidhalika, wewe ambao utakuja khatibu akiwa azungumza, unakosa fadhila ya kuandikwa jina lako na malaika, kwamba wale watu ambao kwamba waliwahi katika salatu aljumaa. Ndio maana ni dau thani ya Jumaa, haramu mtu kufanya biashara. Yafaa watu wakimbilie katika nidaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, fas'au ila dhikrillah wa dharu al-bay'. Usiwe na jambo lolote la kufanya pale unaposikia hayya ala salah, hayya ala al-falah, kwa ajili ya salatu aljumaa. Hii ni sampuli ya kwanza na aina ya kwanza ya watu ambao kwamba hukaa na malaika. Aina ya pili ya watu ambao kwamba wanakaa na malaika ni wale ambao kwamba yajlisuna fil masajidi yadhkuruna Allah tabaraka wa taala, wale ambao kwamba wanakaa misikitini wakimdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhakirina Allah kathiran wadhakirat a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran 'azima, wale ambao kwamba wanamdhukuru Allah kwa wingi, sawa wakawa ni wanaume ama wakawa ni wanawake, Allah anawaandalia ujira na fadhila nyingi sana. Yaqulu alayhi salatu wassalam, majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa haffatuhum al-malaika wa ghashiyatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allah fi man indah. Hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, anakusudia masajid, yadhkuruna Allah tabaraka wa ta'ala. Lengo la kukaa kwao msikitini, hawapigi zogoro, hawapigi fujo, hawafanyi kelele, hawazungumzi mambo ya biashara, hawazungumzi mambo ya nje. La yadhkuruna Allah tabaraka wa taala, wanamdhukuru Allah, wayatadarasuna, wanafundishana maneno ya Qur'an. Illa nazalat alayhim sakina, itawateremkia wao utulivu, na kadhalika malaika watawafinika na mbawa zao, na rahma itawashukia, na Allah subhanahu wa ta'ala atawataja kwa wale viumbe ambao kwamba ako na wao, manake malaika. Lidhalika ihris ya Abdullah alhudhuru fi almasajid, fanya pupa ewe Abdullah kuhudhuria katika misikiti kwa lengo la kufanya kheri na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam wasema, inna lillahi malaikatan sayyahin, inna lillahi malaikatan sayyahina fil ardh fadlan an kuttabi nnas. Allah subhanahu wa ta'ala ana malaika ambao kwamba watambaa ardhini, waenea katika ardhi, si wale wanaoandika amali za waja, la, hawa ni wengine. Wao lengo lao yaltamisuna majalis dhikr, wanatafuta vikao vya kheri. Fa idha wajadu nasan yadhkuruna Allah, wanapokuta watu wanamdhukuru Allah, tanadau, huitana wakisema, halummu ila hajatikum, njoeni kwa ile haja yenu ambayo kwamba mlikuwa mkiitaka. Lengo lao hawa huzunguka ardhini watafuta majalis alkhair, pale watapoona vikao vya kheri wao huja na kuketi. Fayathafuna ila samaa, wakawazunguka wale watu na kuwafinika mpaka mbinguni. Fayasaluhum Allah, Allah tabaraka wa taala atawauliza, mmewaacha vipi waja wangu? Fayaquluna atainahum yadhkurunak wa yahmadunak wa yusabbihunak, tumewakuta hao waja wanakudhukuru ewe Allah, wanakuhimidi ya Allah, wanakutaja ewe Allah. Fayaqulu Allah tabaraka wa taala, hal ra'auni, hawa waja wanaonidhukuru mimi katika nyumba yangu, je, wameniona mimi? Fayaquluna la, malaika wanasema la, hawajawahi kukuona. Atawauliza Allah, fakaifa law ra'auni, vipi lau wakaniona hao watu? Watasema malaika, law ra'auk sayazdaduna tahmidan wa tamjidan wa dhikra, watazidisha kukuhimidi ya Allah, watazidisha kukutaja ya Allah, watazidisha kukudhukuru ewe Allah. Allah atawauliza malaika, madha yatlubun, hao waja wangu watafuta nini?
Malaika watamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, yatlubuna jannatak, hutafuta hao malaika pepo yako, wataka waingize peponi. Hao waja wankaa msikitini wanajiomba, wanakuomba ya Allah uwapatie janna. Allah atawauliza malaika, hal raau jannati, je, hao watu wameona pepo yangu mimi? Mbona waombe pepo wameiona? Malaika watamwambia Allah, la, hawajaiona hiyo pepo. Allah atawauliza, fa kaifa law raauhu, vipi lau wakaiona hiyo pepo? Malaika watasema sayazdaduna hirsan, watazidisha kupupa ya kutafuta hiyo pepo na watazidisha juhudi ya kuomba pepo ya Allah. Allah atawauliza, wa madha yata'awadhun, wanaomba ni wakinge na nini? Malaika watasema yata'awadhuna minan nar, wanakuomba ya Allah uwakinge na moto wa Jahannam. Allah atawauliza malaika, hal ra'au nar, je wameuona moto? Fayaquluna la, malaika watasema la, hawa waja maskini hawajaona huo moto, lakini wanauogopa. Fayaqulun fakaifa, Allah atawauliza fakaifa law ra'au nar, vipi lau wakauona moto? Malaika watasema law ra'auha, lau wakauona huo moto, sayazdaduna haraban wa ta'awudan wa firara, watazidisha kujiepusha na huo moto na kuukimbia huo moto na kuomba ya Allah uwalinde na moto. Allah subhanahu wa ta'ala atasema fa inni ushhidukum anni qad ghafartu lahum, mimi nakushuhudilieni kwamba hao waja walokaa katika nyumba yangu wakiniomba pepo yangu wakijiepusha na moto wangu, na kushuhudilia ya kwamba mimi nimewasamehe madhambi yao na nimewaepusha na moto wa Jahannam. Malaika watasema ya Rab, kuna watu hawakuwa katika wao, inna minhum fulanan al-khata laysa minhum inma marra lihaja, kuna fulani katika wao alipita tu akaona msikitini watu wanketi na yeye pia akaketi, lakini hakuwa katika wao, huyo ni mtu mwenye madhambi. Allah atawaambia humul qaumu la yashqa ma'ahum jalisuhum, hao ni watu ambao kwamba anayekaa nao hapati tabu, hachengei, na yeye pia atakuwa katika hidaya, na yeye pia muandikeni kuwa nimemsamehe. Lidhalika, hawa ni watu wa pili ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameweka malaika wanakaa na wao. Lidhalika ya Abdallah, ihris an yakuna laka waqtan tadkhulu fil masjid tadhkuru Allah tabaraka wa taala. Jiwekee time ukuwe waingia msikitini wewe wamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sababu utakuwa waketi na malaika. Lakini kadhalik miongoni mwa watu ambao kwamba wanaketi na malaika kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ni wale ambao kwamba yamkuthuna almasajid, wao wenyewe time nyingi wanakuwa msikitini. Ni sawa na wale wanaomdhukuru Allah, lakini wale pengine waliingia kwa time maalumu wakatoka. Hawa wengine wao wanalazimiana na masajid, hao kadhalika wanakaa na malaika. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam wasema, inna lilmasajidi autadun hum autaduha almalaikatu julasauhum in ghabu sa'alu anhum wa in maridu a'aduhum wa in kanu fi hajatin a'anuhum. Hakika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala zina vidume ambao wanalazimiana na nyumba hizo. Kuna wanaume ambao wanakaa msikitini wanalazimiana na masajid, yadhkuruna Allah, wanaketi msikitini. Hum autaduha, ni vigingi vya misikiti. Ukiona yule, ukimwona msikitini, wajua tayari ule msikiti swala itaswaliwa, adhana itatolewa kwa jinsi alivyokuwa ni mulazim. Hawa watu almalaikatu julasauhum, almalaikatu julasauhum, malaika uketi na wao. In ghabu saalu anhum, ikiwa watatoka hawatakuwa msikitini, malaika wanawaulizia yuko wapi yule mzee fulani ambaye kwamba anakaa sehemu fulani ya msikiti, Yuko wapi yule kijana ambaye kwamba anakaa pahali fulani? Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid hatta yauda ilayhi, watu ambao kwamba nyoyo zao zimefungamana na misikiti, hao wanakaa na malaika. In ghabu sa'alu anhum, wakitoka msikitini malaika wanawaulizia. Wa in maridhu aduhum, kama wataumwa, ameketi nyumbani hawezi kuja msikitini, malaika wanaenda kumtembelea nyumbani kwake, wanaenda kumtembelea hospital, alazwa, wakwenda malaika kumtembelea. Wa in kanu fi hajatin a'anuhum, na ikiwa watakuwa katika haja yoyote, basi wale malaika wanawasaidia. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'nihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi wa ba'd. Ayuha almuslimuna ibadallah, julasa'u almalaika, watu ambao kwamba wanaketi na malaika. Miongoni mwa watu wanaoketi na malaika, alladhina yusalluna salata aljamaa, khasatan salatu alasri wa salatu alfajr, wale ambao wanasali sala za jamaa, khasa salatu alasri na salatu alfajr. Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza watu wasali, lakini akahimiza sana kuhifadhi salatu al-asr. Wale ambao kwamba wanasali salatu al-asr, hawa wanakaa na malaika. Kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam, asema Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, yataaqabuna fikum malaikatun bil-layl wa malaikatun bin-nahar, wanapeana zamu kwenu nyinyi Waislamu malaika wengine wanakuwa zamu ya usubuhi, wengine wanakuwa zamu ya usiku. Fayaruju alladhina bata fikum, fayaruju alladhina batu fikum, wanapanda wakati wa al-asri wale ambao kwamba walikuja kwenu. Yani malaika wako zamu mbili, kuna ambao kwamba wanateremka wakati wa al-asri, time yao yaanza wakati wa al-asri, na kuna ambao kwamba time yao inaanza wakati wa alfajiri. Lidhalik hawa malaika wanapeana zamu, huja wa time ya alfajiri wakati wa al-asr, kisha wale wa al-asri wanaondoka. Wakiondoka hawa wa al-asr wanaenda kwa Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza, kaifa taraktum ibadi, mumewaacha vipi waja wangu? Wao wanakuja alfajri kisha wanaondoka alasri, wengine wanakuja alasri wanaondoka alfajri. Wakati wa salatu alfajr na salatu alasr kuna malaika wanakuwa wako na sisi hapa. Wale malaika wanaenda kwa Allah, fayasaluhum Allah wa huwa a'lamu bihim, Allah atawauliza ilhali anajua kuhusu waja wake, kaifa taraktum ibadi, mumewaacha vipi waja wangu? Malaika watasema atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun, tuliwaendea time ya alfajri wakiwa wanasali na tukawaacha time ya alasri wakiwa wanasali. Na wale wa time ya alasri wanasema tuliwaendea time ya alasri wakiwa wanasali na tukawaacha wakawa wanasali. Falidhalika, wewe ambao kwamba uhudhurie msikitini salatu al-asr na salatu al-fajri, husali wewe unakosa hii orodha na listi ya wale ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawaandika kupitia malaika wake kwamba wanahudhuria sala. Lidhalika, kama wataka kuwa ni mkazi wa malaika, lazimiana na majalis kama vile hizi. Ayuha almuslimuna ibadallah, risala ya mwisho katika jum'a kama vile hii na masjid kama vile hii. Tuelewa saa hii ni kipindi cha maholiday, watoto wengi wanatoka maskuli wanarudi majumbani. Saa hii kutokamana na syllabus ya masomo ya watoto imekuwa ni ngumu sana watoto kupata time ya madrasa kuja kusoma, isipokuwa hizi time za holiday, hivi vipindi vya mapumziko ndio watoto at least wanakuwa na time. Nasaha zangu kwa wazazi, wallahi, ewe mzazi ambaye una watoto wawili watatu, unafanya hirsi ya kuwasomesha katika elimu yao ya sekula, kadhalika Tafuta time, watolee mali watoto wako, wapeleke madrasa, wakasomeshwe na wao Qur'an, wamjue Allah subhanahu wa ta'ala. Tunataka wasomi wa pande zote mbili, asiwe msomi pande moja peke yake akawa hana hofu ya Allah. Msomeshe time yote. Ikifika hii ni time ya holiday, wengine wafanya ndio kipindi cha tour, watakwenda safari pahali fulani, watakwenda picnic pahali fulani, time yote itakwisha. Mastafada alwaladu shay'a, mtoto hajafaidika na lolote. Tumieni time hii ya holiday wazazi, kuwapeleka watoto wenu madrasa, kuwakabidhi walimu wasomeshe Qur'an, kwa sababu Qur'ani ni miongoni mwa sababu za wao kupata tumiinan fi dunya wal akhirah. Na Qur'ani ndio marafiki wazuri mtakao wachagulia watoto wenu. Wa inna kitaba Allahi awthaqu shafi'in wa aghna ana'in wahiban mutafaddila wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa tardaduhu yazdadu fihi tajammula wa haythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila faya ayuha alqari bihi mutamassikan mujillan bihi fi kulli halin mubajjila hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taj wal-hula fama balukum bin najli 'inda jazaihi ulaika hum ahlu Allahi was-safwatu al-mala ulul birri wal ihsani was-sabri wat-tuqa hulahum biha jaa al-Qur'anu mufassala. Qur'an ndio rafiki mwema ambaye utaketi naye wewe, na ndiyo jalis ambaye kwamba la yamillu jalisuhu, ukiketi naye upati tabu wewe. Yoyote ambaye kwamba rafiki yake atakuwa ni Qur'an hapati tabu. Lakini kadhalika mtu akiingizwa katika kaburi yake patakuwa na dhulma, Qur'ani itakuja itamuangazia kile kiza cha kabrini, itakayokuwa taa yako kule ni Qur'an. Wahaythu alfata yarta'u fi dhulumatihi min alqabri yalqahu sanan mutahallila faya ayuha alqari bihi mutamassikan, ewe ambaye kwamba waisoma Qur'an, ulazimiana na Qur'an, unaitukuza Qur'an, hongera wewe, kwa sababu wazazi wako watavishwa taji siku ya Kiyama. Hani'an mari'an walidaka alayhima malabisu anwarin min at-taji walhula, wazazi wako watavalishwa wewe taji يوم القيامة. Sasa wewe mzazi ambaye hutaki kumsomesha mtoto wa Qur'an, manake hutapata taji lolote يوم القيامة. Kumbuka kwamba siku ya Kiyama watu watakuwa uratan hufata, watakuwa uchi, hawana nguo. Kupitia Qur'ani ya kijana wako itakuwa ni sababu ya wewe kupata nguo ya Kiyama, kwa sababu huwezi vishwa taji ukiwa uchi. Utavalishwa nguo, utavalishwa Qur'an, utavalishwa taji. Wewe ni mzazi, fama balukum bin najli inda jazaihi. Vipi kuhusiana na huyu mtoto ambaye kwamba atakuwa amesoma Qur'an? Hao ndio watu wa Allah subhanahu wa ta'ala special, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam ya kwamba watu ambao kwamba wanasoma Qur'an, qari'ul Qur'an alladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa mahirun bih ma'a safarati al-kiram al-barara, watakuwa na msafara wa malaika wema. Hao ndio watu special wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika wazazi, tumieni hivi vipindi vya likizo kuwapeleka watoto wenu madrasa, wakasomeshe Qur'an, wajifunze Qur'an, waweze kuijua Qur'an, kwa sababu huo ndio mwongozo wao hapa duniani hadi kesho akhira. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din washfi mardana wa marda al-muslimin. اللهم رد المسلمين إلى دينك ردا جميلا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا يا ربنا كلها سهلا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين على اليهود الغاصبين. اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم. اللهم اغفر لمن حضر هذه الجمعة ولوالديه، وافتح لسماع المواعظ قلبه وأذنيه، وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين.